Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Nasema kwamba inawezekana kubadilika, inawezekana kubadilika kabisa kabisa, kubadilika kweli kweli, inawezekana, inawezekana. Kabla ya yote nikusomee kwanza andiko hapa mara moja, Luka 18, Luka sura ya 18 na ule mstari wa 26, anasema, nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Manake wokovu halisi ni kitu ambacho hakiwezekani mtu kuokoka, haiwezekani mtu kubadilika, haiwezekani mtu kuokoka kweli kweli. Wakauliza, ni nani basi awezaye kuokoka, awezaye kubadilika? Ni nani basi? Ni nani basi? Anasema, akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, yasiyowezekana kwa watu, yasiyowezekana kwa chochote, kwa Mungu yanawezekana. Kwa Mungu yanawezekana. Kwa aliyefungua moyo yanawezekana. Kwa atakayefungua moyo yanawezekana. Mimi nasema inawezekana. Kubadilika inawezekana. Haikuwa rahisi hata kidogo, hata kufikirika, hata kwa ndoto za asubuhi, za mchana, za jioni, za usiku. Sijawahi hata kufikiri kwamba naweza siku moja nikaja kuwa hivi, siku moja nikaja kubadilika, siku moja nikawa nahubiri injili ya Kristo. Sijawahi hata siku moja, sijawahi. Lakini nasema inawezekana. Kubadilika inawezekana. Yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa aliyefungua moyo yanawezekana. Kwa aliyefungua moyo yanawezekana. Yanawezekana. Yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mimi haikuwa rahisi hata kidogo, hata kufikirika haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi hata kidogo, haikuwa rahisi, haikuwa vyepesi hata kidogo. Ngoja nikusomee andiko hapa. Wakorinto wa pili 5:17, Wakorinto sura ya pili, Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Haikuwa rahisi hata kidogo. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa ni mapya. Haikuwa rahisi hata kidogo. Anasema na usela ule, na usela ule, na usela ule, na hip hop zile, imewezekana kubadilika. Basi yasiwezekana kwa chochote, yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Nasema na hip hop zile, nasema na usela ule, mbona imewezekana kubadilika? Mbona kubadilika imewezekana? Kama mimi imewezekana kubadilika, basi kwako inawezekana. Ukiufungua moyo kwako inawezekana. Nasema mi mtu ambaye ndo wasanii ambao nilikuwa nawakubali na wapenda sana, ilikuwa uniambii kitu kuhusu Roma, ilikuwa uniambii kitu mpaka wakaanza kusema nimefanana naye. Ilikuwa uniambii kitu kuhusu muziki wa Roma, ilikuwa huwezi kuniambia kitu kuhusu muziki wa Khaligraph Jones mpaka wakaanza kuniambia nimefanana naye, wakaanza kuniita majina hayo. Wengine wakaanza kuniita Roma, wengine wakaanza kuniita Khaligraph Jones. Nasema kama mimi kubadilika imewezekana, basi yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kama kwangu imewezekana kubadilika, basi kwako kubadilika inawezekana. Kikubwa fungua moyo, kikubwa tu fungua moyo, kikubwa mfungulie Mungu moyo, fungua moyo. Kama imewezekana kwangu mimi huyu ambaye nilikuwa msela, ambaye nilikuwa rapa Jofu, imewezekana kubadilika. Mimi nasema, mimi huyu Jofu nasema Kubadilika inawezekana kwako, kwa wewe kubadilika inawezekana. Ni kweli, pamoja na kwamba nilikuwa sijafika huko kwenye kuzinizini, unaweza ukawa hujafika kwenye kuzinizini, lakini ukawa na tamaa sana. Kinasema pamoja na kuwa na usela ule, kubadilika imewezekana. Kuwa pamoja na kuwa rapa Jof, kubadilika imewezekana. Mimi nakuhakikishia hakuna ambacho hakiwezi kubadilika. Hakuna ambaye hawezi kubadilika. Hakuna ambaye hawezi kubadilika. Wazani maandiko yanena bure. Maandiko yana ukweli kuliko vitabu vingine vyovyote vilivyopo kokote ama vilivyopo ama vitakavyokuja. Nasema na usela ule kubadilika imewezekana. Nasema na hip hop zile kubadilika imewezekana. Na kuhakikishia mtu wa aina yoyote, na kuhakikishia mtu wa aina yoyote, umepinda vyovyote, umepinda vyovyote, na kuhakikishia inawezekana kubadilika. Kubadilika inawezekana. Kikubwa tu fungua moyo, kikubwa tu chukua maamuzi ambayo unajua kabisa hautajutia. Mtu ambaye nilikuwa na, hao ndo wasanii ambao nilikuwa nawapenda, ilikuwa uniambii chochote kuhusu Roma, kuhusu Khaligraph, ilikuwa uniambii chochote chochote ilikuwa uniambii chochote chochote. Hata muziki niliokuwa, hata hip hop nilizokuwa nikizimbaimba, kwa asilimia kubwa, kwa kipande kikubwa nilikuwa nachukua spirit zao, nilikuwa nachukua zile spirit zao za zile za inawezekana, za kuto kushindwa kirahisi rahisi, za kuto kushindwa kirahisi rahisi, ndo spirit nilizokuwa nazichukua hizo. Nasema kama mimi kubadilika imewezekana, basi hakuna mtu ambaye kubadilika haiwezekani. Hakuna mtu ambaye kubadilika haiwezekani. Chukua tu maamuzi ambayo unajua kabisa, chukua tu maamuzi ya wokovu ambayo unajua kabisa hautajutia mbele, hautajutia. Nasema na usela ule, na usela ule, na hip hop zile, mimi kubadilika imewezekana. Na kuhakikishia mtu wa Mungu, na kuhakikishia kama mimi imewezekana, kama mimi imewezekana, kubadilika imewezekana. Nina uhakika sana kabisa sana kwamba hakuna mtu ambaye kubadilika haiwezekani. Umepinda kiasi gani? Umepinda kwa namna gani? Umepinda kwa sura gani? Na kuhakikishia kubadilika inawezekana sana, inawezekana sana sana, inawezekana sana, inawezekana sana, inawezekana sana sana, inawezekana sana. Kikubwa tu chukua maamuzi ya kuokoka, kuwa na wokovu, na kuhakikishia, na kuhakikishia, na kuhakikishia kubadilika inawezekana. Unaweza ukasema, mbona naona fulani fulani kaokoka lakini hajabadilika, lakini unaona anaishi maisha yale yale. Nakwambia kuna kushika dini na kuna kushika wokovu. Kuna kuishika dini na kuna kushika wokovu. Kwa kipande kikubwa walioshika dini, dini zimewaacha kama walivyo, zimewaacha kama walivyo. Mimi nakuhakikishia kubadilika inawezekana, kubadilika inawezekana. Anasema njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nasema kama mimi niliyekuwa msela, niliyekuwa rapa, kama chizi chizi tu fulani, kama chizi chizi, wanaonifahamu wanajua. Nilikuwa nikijiita Roma, nilikuwa nikijiita Khaligraph Jones, nilikuwa nikijiita mwanaharakati, nilikuwa nikijiita mkombozi, nilikuwa nikijiita Jof Master. Yote hayo ni majina fulani ya kutaka niwe kama hayo, niwe kama hayo.
Niwe hivyo, niwe kama hawa jamaa, niwe kama hawa jamaa. Lakini kubadilika imewezekana. Anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa Mungu, kwa Mungu yanawezekana. Ngoja nirudie, nirudie, nirudie hii, nirudie, nirudie hii, nirudie. Luka 18 sura ya 18 na mstari wa 26 na 27. Hapa alikuwa akiongelea kuhusu mtawala tajiri, jinsi ilivyo ni vigumu sana, ilivyo ni vigumu sana. Anasema ule mstari wa 26 anasema, nao waliposikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Ni nani basi awezaye kuokoka? Najua kabisa, unajua kabisa ni kama haiwezekani kuokoka, ni kama haiwezekani kuokoka kabisa kabisa. Mbele hapa anasema, akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana sana. Kwa Mungu yanawezekana sana. Inawezekana sana kubadilika. Kama mimi imewezekana, kama mimi imewezekana, mimi huyu, mimi huyu imewezekana, mimi huyu, mimi huyu, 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 mimi huyu Geoffrey huyu, imewezekana kubadilika. Hey. Nasema basi inawezekana sana kwa mtu wa aina yoyote. Mimi huyu ambaye ilikuwa sio rahisi kugeuka, sio rahisi, ilikuwa sio rahisi, sio rahisi kugeuka kirahisi, sio rahisi, lakini wokovu ukanibadili. Basi nasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana sana. Basi tazama, hii ni sauti ya mtu aliyaye tokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake. Na anaheri atakayetukanwa, atakayepigwa, atakayeteswa ama kuuawa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya jina la Bwana, naam apate kupumzika baada ya taabu yake. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Nikutakie wakati mwema. Amen.